Da, ise njaa inaniuma sasa hivi. Hapa njaa inaniuma. Da, takula nini sasa hivi? Pigia simu aniletee chakula. Ah, ndio umeenda. Ngoja, AI si ukiuliza kila kitu inaleta. Alafu AI ukiuliza maswali najibu kasi kama mtu yule. Hem, ngoja nijaribu kuiomba AI kwanza. Tuone. Mambo ya AI. Mambo ya AI. AI bwana. Ngoja tuone AI hapa, tuone niletee chakula hapa leo. Nataka maandazi mawili. Moe Azam moja. Nataka na ndizi mbili za kuiva. Hii bwana hii. Bwana hii AI ni hatari. Ni hatari ya roho. Vinatokea, vinakuja kabisa, live kabisa, si unaona? Hii ndizi kabisa, hii ndizi. Oya, ndizi mwanangu. Ndizi nyingine hii namwachia machai atakuja kula. Ngoja kwanza hii tuione. Yenyewe kabisa original kabisa hii mwanangu. Ndizi kabisa. Ah, bwana hii AI ni noma. Mandazi. Tena maandazi matatu. Mawili. Mawili. Mandazi ni yenyewe. Alo. Kabisa. Utasema eti nimejiedit picha. Kabisa ama niko live. Ndizi. Mandazi. Ndizi. Mandazi. Extra. Mo. Yenyewe kabisa umeona? Umeona? Nya. Yenyewe kabisa. Mo extra sasa. Hii namwekea bosi. Hii namwekea shimu bosi, mimi sinywagi. Nilikuwa naijaribisha tu. Nilikuwa naijaribisha tu na nini? AI kama inaweza kuleta, si imeenda kununua kwa Mo, imeiba au kama mandazi imeiba au. Hapa muuza mandazi atakuwa kaibiwa, muuza genge kaibiwa ndizi, Mo kaibiwa. Nimeletewa hapa. Eh bwana, AI ni kiboko na mamba wapo humo humo. AI ni balaa. AI ni noma.
Hivi bwana bosi,
Mhm.
hawa AI hivi, hii AI hivi imekuja kutusaidia kweli au imekuja kuna mpango wa ajenda wa asili ndani yake? Maana naona kila kitu sasa hivi AI. Yaani unaweza ukauliza mambo magumu kabisa AI inakuletea majibu. Kitu fulani si kitu nini AI. Kila unapogusa AI. Hapo kuna nini hapa kwenye AI hapa bwana bosi?
Eh, bwana, mbona nichongea ndugu yangu? Mimi sio bosi. Mimi sio bosi bwana. Mbona nichongea ndugu yangu?
Jina lako hilo, si jina lako hilo.
Bwana AI.
Hashim. Hashim.
Da, AI wazungu bwana, wazungu wanaambia. Lakini ndo maendeleo. Hayo ndo maendeleo kwa sababu kila hatua mnayopiga kuna hasara zake na faida pia.
Ndio.
Kwenye AI kuna faida kubwa, lakini vile vile bado kuna hasara. Lakini mimi naona ulimwengu wa AI unaokuja huo, kusema kweli unataka kuwashusha sana binadamu. Tutakuwa tufikiri tena. Tutakuwa tujiwezi tena. Yaani tutakuwa lege lege. Ndio kitu ambacho mimi naona kinatengenezwa kwa AI. Japo kweli faida ni nyingi sana. Yaani kuna faida nyingi sana kwenye AI, lakini bado vile vile kuna na hasara nyingi sana kwa maisha ya binadamu. Labda tuseme sisi kwa upande wetu sisi wa Afrika. Wa Afrika sisi tumezoea shuruba. Hii mili ya kazi, mili ya kushughulika, mili ya kupambana.
Sawa sawa. Ndio.
Japo wanasema sisi wa Afrika hatuna elimu, viwango vyetu ni vidogo vya kufikiri, lakini hizo ni kampeni zao, sikwambie mtu. Hakuna kiumbe binadamu, upande wa binadamu ambaye anafikiria na anafanya makubwa na ana dream kubwa sana kama Mwafrika, kama si wao kuamua kutuangusha.
Sasa kama kwa mfano kama hapa tuangalie labda athari ambazo zinaweza ikawa zina impact kubwa, yani tuseme impact kubwa, yani athari kubwa kwenye AI. Kwa sababu gani? Kama inatupunguzia, yani inafanya kazi, hakuna madhara ya kisaikolojia au kiafya. Kwa mfano labda tuchukulie mazingira ya kikazi, Labda tuchukulie madhara ya watu kupunguzwa kwenye makazi kwa sababu AI itafanya kazi. Lakini tukizungumzia kwa habari ya mimi kama nina ofisi yangu, labda mimi mwenyewe nafanya majukumu yangu afu AI inanisaidia baadhi ya majukumu. Ina maana ule muda ambao itakiwa nitumie nguvu kufanyia kazi ili mwili wangu ukae utoe jasho labda ujishughulishe, ina maana inabidi nitafute muda wa mazoezi badala ya kufanya zile shughuli za kwa mfano nilikuwa nalima na jembe la mkono, nimenunua trekta.
Baada ya kufanya zile shughuli.
Sasa ule muda ambao nilikuwa nalima kwa mkono, kwa hiyo inabidi nipate muda mwingine wa mazoezi, maana yake nipate kutoa jasho. Kwa hiyo nakuwa nafanya zoezi, na enjoy maisha, naishi maisha mazuri, naenda kilimo changu kinaenda kinakuwa cha kisasa, si ndio? Kwa mfano mafundi wa kujenga wa yani AI mpaka imehamia kwenye teknolojia ya vifaa vyote sasa hivi, mpaka kwenye magari.
Yaani ipo kila sehemu.
Umeona? Kwa sababu kama mafundi wa kujenga au mafundi maseremala sasa hivi wanatumia nyundo kugonga hivi, ni zoezi lilojue. Sasa hivi zimetoka nyundo zina panchi tu bwana Hashimu, ile nyundo unaweka misumari unatia mle kama bunduki, yani hapa
Tayari yani. Hamna tena kugonga ile.
unataka kugonga ujipige vidole, haipo.
Mpaka kujigonga vidole na nini hakuna.
Sasa tayari pale ina maana lile zoezi la hivi hali alipo.
Alipo.
Kwa hiyo ina maana mtu ajichoshi, anapiga zile bastola zile za nyundo tata, yani hapa. Sasa hata kwenye makompyuta huko kwenye AI
Hadi kufungua si maspring maspana manini manini watu wanatumia vifaa ni
vimashine.
Alafu hapo nadhani ndio maana wakatuletea zile falsafa za acha kula hiki, usile viazi, mara usile ugali.
mashine
Kwa sababu gani? Hauwezi tena kufanya mazoezi.
Ndio.
Inamaanisha kwenye ufundi watu wanatumia teknolojia ambazo zinawafanya wakae tu laini laini.
laini laini.
Kwa hiyo lazima tu vile vyakula vyote vizuiwe. Nadhani ndio hiyo.
Ah, hiyo nayo ina mantiki, lakini kwa vyakula vya asili vina maana zaidi kuliko kula vyakula artificial hivi ambavyo tunavitumia sasa hivi.
Sasa hapa sasa ndio panakuambia kwamba sasa hiyo si ni kampeni.
Hata hiyo asili yenyewe inakatazwa sasa hivi. Hiyo ni yani, unajua maradhi ama ugonjwa huwa unatengenezwa kutokana na maisha unayoishi. Kwa mfano kwenye chakula asilimia kubwa.
Yeah.
Sasa chakula kina ili kichakatwe lazima mwenyewe mtu ameshemishe.
Ndio.
Ehe. Sasa haiwezekani wewe unakula labda dona na mboga majani, alafu unakuwa sio mtokaji, sio
Ndio.
Yani we
mwongekaji. Wewe kile chakula lazima
Yaani utembei kwa miguu.
kilete uzito ndani ya mwili.
kileta uzito baada ya kuleta faida kileta.
Kwa hiyo sasa hivi hapa na hapa bodaboda. Sijui umefanya hivi nini na nini?
Hilo nalo tatizo lingine bwana Hashim. Unajua sisi bwana wa Tanzania au na sehemu zingine za maisha wenzetu sijui kwa sababu sijafika huko. Lakini kwa hasa ninavyoona kwa sisi wenyewe maisha yetu bwana bosi bwana, sasa hivi maisha yetu bwana yamekuwa laini sana. Ni sasa hivi kidogo tu hapa bana, hapa bajaji. Hapa na hapa boda boda. Yaani sehemu ambazo zilitakiwa mtu utembee tu kwa miguu, yani sasa hivi ni kama vile
Na hata hatujiwezi tena. Yaani sio kusema kwamba bana napanda bodaboda kwa sababu ipo.
Na sio kujiendekeza, yani mtu hujiwezi.
Ni sio kujiendekeza, ni kwamba hatujiwezi tena, unaona? Yaani kutoka hapa kutembea tu hapo unaona mimi siwezi.
Mtu anaona wewe.
Unapanda bodaboda hatuwezi. Ni kutokana na nini? Vyakula tunavyokula, maisha tunayoishi, haya tunayosema ya.
Ila mimi niwashauri kitu kimoja.
Unaona?
Laini laini.
Hata ubongo pia sasa hivi hatushughulishi sana. Haufanyi kazi sana ubongo sasa hivi.
Ye.
Kupiga hesabu sasa hivi hatuwezi tena kupiga hesabu kwa kutumia akili sasa hivi. Unaingia kwenye hiyo tunazoziita hizo akili mnemba. Unachukua calculator, unafanyaje, una simu faster. Unaona bwana, tayari ushapiga hesabu.
Tayari. Hutaki kuishughulisha akili.
Hutaki kushughulisha akili. Sasa nafika mahali mpaka sasa hivi kwa wale wa maravidavi wale wapenda nao. Zamani bwana ilikuwa mtu pale unachukua barua yako, unaandika maneno mazuri au simu. Unachukua simu pale, unaandika maneno, unaumiza kichwa kweli kuandika maneno mazuri jinsi bwana jinsi kwa upendo, kwa hisia, jinsi unavyompenda yule.
Yaani unafikiria kwa upendo, kwa hisia.
Unaandika maneno kutoka moyoni. Unaona?
Sawa sawa.
Hadi yeye akimfikia akisoma tu, anaona kweli huyu mimi ananipenda huyu. Kwa haya maneno haya kweli ananipenda. Lakini sasa hivi amna, unaingia tu kwenye AI. Bwana, maneno mazuri ya kumwandikia mpenzi wako. Kwa hiyo anakuja pale
Yaani unaandika huku umpendi, sema kwa sababu inakuandika, kwa sababu kitu chochote unachokiandika kutoka ndani ya nafsi ndio kinakuwa kinaashiria ukweli.
tena. Muda mwingine unampenda, lakini je, yule unayemtumia naye pokea? Akipokea unajua, bwana, mimi sinaiona kila siku haya kwenye AI haya.
Hii ni AI. Alafu kitu kingine nadhani kwenye upande wa AI kama ulivyosema, yani imekuja ina uzuri lakini pia ina ubaya. Kwa sababu asilimia kubwa binadamu ubongo wake ulivyowekwa umewekwa kama ni ubongo wenye kupenda wepesi wepesi, Au kurahisisha.
Ndo maisha ya binadamu jinsi, yani maisha ya binadamu yanapenda kitu, yani vitu vizuri.
Vitu ambavyo virahisi rahisi.
So unaona nani na Yesu jinsi alivyokuwa anamwambia, shetani alivyokuwa anamwambia. Kama yani wewe ukiacha ukila tu utaishi maisha yale. Inaonekana muonyesha nini? Maisha mazuri, ndio asili ya binadamu sasa kupenda maisha mazuri.
Kupenda maisha mazuri. Sasa maana yake hii inapelekea, inawezekana ikafika wakati baada ya muda fulani huko mbele ikatengeneza madhara makubwa kwenye upande wa fikra. Yaani kwamba yenyewe AI siku ikigoma, basi hamna kitu kinachoendelea. Maofisini hamna kitu kitachoendelea, kwa sababu kumbuka binadamu atakuwa kalala usingizi.
Sasa hapo mimi umenikumbusha jambo ambalo lilikuja la chip. Unajua kuna kipindi walitangaza chip, binadamu kumwekea chip. Unaona? Hiyo binadamu kumwekea chip wakawa wanarahisisha kwamba ukiwa unaumwa, unajisikia vibaya, unafanyaje, ni rahisi kukupima kwa kukufanya check up kwa kutumia ile chip, ikaonyesha maradhi yanayokusumbua. Unaona hizo faida hizo. Mara si ukienda benki sijui nini, yani kuna faida nyingi walizungumza, lakini watu wakastuka kutokana na nini? Kutokana na hiyo chip, mimi huwezi kuniwekea kidude bwana mwilini mwangu bwana. Haiwezekani, haiwezekani. Huenda kitakuwa kina madhara mengine. Sasa hapo wana sayansi na wana saikolojia wanavyokuja sasa kwa nini wanavyokuja kwa wenye akili zao. Wakaona kumbe binadamu ni mbishi. Kwa hiki kitu kiweka mwilini kweli wanaogopa. Hawa ni kuja tunatengeneza kiakili. Hawa ni kuingia kwenye ubongo wao, tunatengeneza ki mindset. Wakaja na hizo hivi vitu vya kutufanya sisi tuwe, yani tuwe yani ile wepesi wepesi.
Yani wewe tuwe
Unaona wepesi wepesi. Sasa ukiwa mrahisi tayari ushaingia kwenye mfumo wao. Unaona kama ulivyokuwa unazungumza, ukishakuwa mrahisi tu kwenye mfumo wao utaingia tu, kwa sababu hujiwezi tena. Hasa kama sasa hivi huwezi kutoka hapa kwenda pale kwa mguu, unataka bajaji. Unaona? Sasa tayari ushaingia kwenye mfumo wao tena. Huwezi kukomaa tena bwana, mimi haiwezekani, mimi nitatembea bwana, sipandi bajaji, huwezi kwa sababu ushaingia kwenye mfumo wao.
Ila mimi hapa natembea, mimi natembea.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa watatuendesha kinamna hiyo. Hawatuweki tena vile vidude, lakini kutokana na yale maisha wanayo kwenye mizunguko yetu, maisha tunayoyaishi, watakuwa wanatuweka kwenye upande huo huo. Yaani hujakiwekwa kidude, hawajaweka kile, lakini nao utafika mahali utakubali.
Yaani wanakutengeneza kwa zombie.
Yaani wewe unakuwa mtumwa wao tu. Unaona kwa maisha.
Ndio kweli.
Mimi hapa kwa maisha yangu jinsi ambavyo nilivyojiwekea misingi yangu na mifumo yangu. Mimi kwa miguu natembea na ninafanya mazoezi. Yaani kwa maana kwamba sehemu ambayo sio ya lazima kupanda mimi bajaji, mimi natembea. Wakati mwingine nikiamua kwenda Kariakoo naenda kwa miguu. Kabisa, asubuhi naenda kwa miguu Kariakoo. Alafu nikitaka kutoka labda kwa mfano nyumbani nakuja kama hapa studio, mimi nakuja kwa miguu. Kabisa.
Unatembea.
Na mfumo wangu
Kwa mapenzi mema kabisa.
Yeah. Alafu wakati mwingine pia huwa sipendelei sana kutumia vyakula vya artificial. Vyakula vya artificial huwa sipendi kabisa. Ni kitu ambacho kimeninasa mimi, naweza nikakitumia labda hakikwepeki ni hizo AI, kwa sababu kompyuta tunazotumia program zote zina AI. Unaona, tunakuja kwenye simu tunazotumia AI. Lakini kwenye swala la vyakula artificial mimi nikute nyumbani nakula burger.
Huwezi.
Huwezi kunikuta mimi nakula pizza nyumbani. Mimi nakula ugali, nataka ugali wa dona. Na dona yenyewe naweza nikachanganya ngano dona pale, dona yangu nzuri kabisa ya ukingani ile. Unaona? Mambo yanakuwa yanaenda namna hiyo. Lakini pia mboga za asili asili hivyo. Umeona?
Hivi unajua maisha tunayoishi kwamba kuhusu masuala ya vyakula kwamba mpaka sasa tulipofikia vikwepeki.
Kwa havikwepeki, lakini kwa sehemu.
Kwa sababu yani hata hiyo dona yenyewe unaweza ukajikuta na dona na yenyewe vile vile ni AI.
Mimi sasa dona yenyewe situmia mjini.
Unatumia wapi?
Na huwa naagiza mahindi Iringa, yale ambayo hayana dawa.
Yakija hapa ndo unatengeneza dona yako. Alafu unakula na mboga gani?
Natengeneza dona yangu safi. Mboga sasa zile mboga kwa mfano dagaa wale wa maji chumvi hawa tunatumia, sio mbaya sana tunatumia.
Mboga za majani.
Mboga za majani tunaingawa mboga nazo wametuingilia kutuwekea madawa na
Hapo ndo nataka tuende hapo mboga za majani. Hizo dagaa wanapikaje chukuchuku?
Natumia mafuta ya mawese.
Kutoka Kigoma.
Tu sio Kigoma, kuna jamaa yangu yuko pale Ruhembe kule Morogoro. Anatengeneza mafuta ya mawese Au ya alizeti.
au ya alizeti.
Kwa hiyo ni mafuta ya mawese wanapenda niyatumie kwenye mboga.
Lakini
alafu yale alizeti nitumie kwenye wali labda hivyo ncha kama
lakini itakuwa dagaa kila siku.
Hapana, ndio maana hapa tunasema kuna vitu ambavyo angalau hatuvikwepi sana, kwa mfano kama hizo mboga za majani kwenye dawa zao wanazopiga, lakini madhara yake ni tofauti na mtu ambaye anatumia vile vya artificial vyote.
Kwa sababu kuna muda hapa niliona AI inakuletea mandazi hapa.
Sio unakula mandazi wewe.
Nitaka nijaribu niione inafanya kazi kweli.
Hadi chapati unakula.
Nilikuwa naiona
Unakwepa kweli kwamba yani unajua maisha waliotusetia. Kusema kweli hayakwepeki. Yaani hata ungefanyaje?
Na mimi nadhani asilimia kubwa hata kwenye masuala yale muhimu. Kwa mfano sasa hivi mtu unaweza ukawa na kesi ama ukawa na kitu unafuatilia au kuna mtu hata mtandaoni mtu anaweza akapata janga fulani labda ajali nini, kwenye comment nyingi utasikia watu wanauliza hiyo ni kweli au AI? Yaani imefika wakati mtu haamini ule uasilia, anaamini ni AI.
Kwa hiyo kwamba hata kama ukitengeneza ushahidi alafu mtu atasema hiyo ni AI.
Anajua hiyo ni AI.
Kwa hiyo kama mtu akafanya tukio alafu ukapiga picha ukachukua ile video ya tukio Atakwambia ni AI.
Atakwambia ni AI. Lakini pia tunakuja hata kwenye ngazi ya serikali. Kwa mfano kiongozi yoyote wa serikalini sasa hivi anaweza katoa kitu serious kabisa. Anaweza kasema labda wananchi labda kuna vitu vinapanda bei. Lakini watu wanaosikiliza huku wanaweza kasema huyu sio yeye, ni AI. Wakati kiongozi kweli katoa tahadhari.
Hapo hapo umenikumbusha bwana, nilisikia jambo moja hivi. Walisema, niliona sasa ile ni AI au ni kweli? Nilisikia waziri, si ni waziri mkuu, si ni Makonda yule amesema ma content creator kuna pesa inatakiwa tupate. Waimbaji sijui nini na nini, wasanii kama sisi tunatakiwa tuipate ile pesa, afu najiandikisha kwa mkuu wa mkoa. Ile ni AI wamemweka yule ametuambia vile au ni kweli aliongea?
Sasa unaona shida hapo.
Maana sielewi kinachoendelea, sioni kinachoendelea hapa, tuoni mwamko, tuone
Wewe huwezi kuona kwani unaonekana.
Hiyo bwana, hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli?
Ni kweli kabisa. Lakini sasa wewe nani? Na vigezo vyote unavyo? Kama unavyo, unafuatilia, unaenda sehemu husika.
Na vigezo vyote?
Sawa, unaenda sehemu husika.
Na BASATA ninalipia kila mwaka.
Sawa. Uko huru kwenda kwenye sehemu husika, watakuambia utaratibu wa kushiriki, utashiriki. Kama una vigezo vyako vinaruhusu sasa kushiriki, utashiriki. Kama viruhusu watakwambia, lakini
sasa vigezo vina kama vipi kwa mfano labda wengine? Ambavyo
Vigezo utavikuta kule kule bwana. Sasa mimi nitakwambiaje wakati wenyewe ndo wanajua vigezo vyao wenyewe.
Mimi kiukweli kabisa kwa hivi nilivyofulia sasa hivi hapa mimi naenda.
Unaenda. Sio mbaya, sio mbaya.
Ila
tukirudi huko kwenye AI, ni kweli kama bwana alikuwa anasema kwamba AI sasa hivi inatuletea matatizo, japo kuwa na faida zake zipo, lakini na matatizo. Unaangalia hii vita ya Irani, vita inayoendelea huko sasa hivi. Mpaka kuamini kitu inakuwa ni ngumu. Yule kiongozi wao yule wakati anashambuliwa anafariki, watu wengi yani hatukuamini.
Ndio.
Tunajua ni AI. AI, acha uongo, acha uongo. Mpaka wenyewe wanakuja kuthibitisha kwamba ni kweli kitu kitokea hivi na kweli yule bwana amefariki. Hadi sasa hivi zile athari zinazoendelea, mara wamepiga sehemu fulani, mara wamepiga sehemu fulani. Yaani mtu kuamini uamini ni AI. Na kweli ukiangalia kwenye picha 10 unazoiangalia zinazopostiwa, unaweza kukuta picha za ukweli ni 2 au 3. Nyingine kweli ni AI. Utaona ndege zinashambulia, zinafanyaje, zinakunya mabomu, yani mabomu ya, lakini sio kweli ni AI. Sasa
Na mimi ninavyoona hii AI tukiiendekeza sana kwa kila kitu, tuifanye itusaidie tu kwenye vitu vichache, lakini hususan kwenye taarifa zinazohusiana na nchi ama kwenye nchi yako husika, ni vyema kabisa kuchukua hatua ya kuuliza au kufuatilia taarifa. Kwa mfano, inaweza katokea bwana viongozi au kuna mtu katamka kuhusu madhara ya ugonjwa fulani. Wewe unaweza ukadhani kama ni imetengenezwa, ukaacha kufuatilia, kumbe kweli. Au unaweza kuna janga fulani, ukajua kwamba hii bwana watu AI wameiunda.
Ukajua AI.
Kwa hiyo ni vizuri tuachane na mfumo wa AI, yani sisi tusibweteke, AI iwepo, ila na sisi tu attention, yani kwamba yenyewe siku ikigoma itukute na sisi tunaendelea na nini na safari.
Sasa hapo tunarudi kwenye kizazi cha Gen Z, vichwa vyetu. Unaona? Sasa hivi hata mtu kutengeneza kitu akakifanya kikawa kama AI, mtu akatengeneza ajali tu, imetoka ajali fulani kusudi aweze kupata watu wafasi. Unaona? Yeye anaona sawa tu. Unaona? Alafu hili na hili natusumbua kwa sababu gani? Na ugeni pia. Nadhani huku tunakuwa wageni sana wa haya mambo, ndio maana sasa tunaamua kufanya ni forgery. Yaani sasa hivi tunafanya ovyo ovyo pasipo kuwepo hata na utaratibu, athari zake, yani tunafanya tu kwa sababu kuna watu wengine mpaka wana vichwa hata picha za nani za utupu.
Unaona kwamba huyu bwana alikuwa sehemu fulani anafanya mambo fulani, kumbe pengine sio kweli, ni AI.
Kumbe sio kweli, AI.
Unaona. Lakini ya mambo naona kama ni ugeni. Mwisho wa siku tukija kuzoea tutaona kama ya kawaida. Ninavyoona itakuja kuwa kawaida. Hii inatushambulia kwa sasa hivi, lakini baadaye itakuja kuwa kawaida.
Okay.
Sema imeleta athari hasa kwa sababu nakumbuka kuna kipindi walikuwa wanasema, sio kipindi, majuzi tu hapa wanasema kwamba hapa sio kuna mambo fulani yamevurugika vurugika, ama hatuna amani vizuri kwenye nchi yetu, sio nini na nini. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea mpaka hizi posti zinazotokea hizi hadi zinakupa mkanganyiko. Mtu anaposti kitu anaanza kufikiria hivi kweli hii ni kweli au ni AI? Na ukiangalia jinsi matokeo yanavyotokea unaweza kusema hii sio nchi yangu bwana, hii haiwezekani, nchi yangu hamna kwanza mtu anayeweza kufanya hivi. Hii kweli ni nini? Ni AI.
Ni AI.
Lakini hao watu wengine wanakuja wanasema bwana hii sio AI ni yaani unakuta kuna mkanganyiko mkubwa sana kwenye hii AI.
Mkanganyiko mkubwa.
Ila baadaye tukija kuzoea mazingira haya tutaona ya kawaida, tutakuwa tunatumia kwenye vitu sahihi.
Kwa maana itakuwa na ustaarabu wake.
Itakuwa na ustaarabu wako sasa, tutakuwa tumezoea.
Sio kifupi, AI haitakiwi itumike kwenye masuala ya vitu muhimu, kwa mfano ambao vinaweza vikaleta taharuki kwenye jamii. Kwa mfano unatoa taarifa ya tukio fulani ambalo linaweza kuleta taharuki, alafu natengenezea
Tukio fulani Kwani ndugu yangu wewe umeona mpaka mheshimiwa rais wetu ulikuwa unaona jinsi wanavyotengeneza AI, wanatengeneza vinani vitu, yani mpaka ukiangalia unasisimka, yani mheshimiwa ndo anamtengeneza vitu. Kwanza mimi naona viongozi wetu muda mwingine nao ni wavumilivu. Kwa sababu hiki kitu kimfanyia mtu mwingine, kwa mfano tuseme kama Museveni, ukamfanyia kitu kama kile, ukamtengenezea yale makatuni yale, I say, yani au Kagame, sijui kama mtaelewana, lakini hapa wanatengeneza, wanacheka, wanafanya, lakini sio kitu kizuri kusema kweli.
Anakupoteza,
Yani ni matumizi mabaya ya hiyo nani ya teknolojia ya AI.
Sio kitu kizuri kwa sababu mabaya, alafu namjenga kwenye maudhui yasiyo ya kwake kabisa, hayafanani, hayana heshima, alafu yanamtweza kifupi,
Yani hayana heshima, hayana nini, yule mtu ana familia, unajua ana watoto, alafu anaongoza nchi, anatuongoza vile vile, anatuongoza vile vile, alafu unatoa vitu kama vile.
alafu na
Sasa hayo ni matumizi, naona kama tuseme labda ni kitu ni ushamba, yani kitu ambacho
matumizi mabaya.
Fahamu.
kimekuja hatujakizoea, unajua ile kupapatikia. Yani kama kuna sehemu ukifika tunasema sisi vijana, yani akija mtoto wa kike ni mgeni, basi watu pasipo kujua athari zake, katokea wapi, ana maradhi, ana nini, hawajui kwa sababu ni mgeni. Na kweli wanaambizana kabisa, oya kaja kimekuja chuma kipya huko, umekiona mwanangu? Wanaambizana bila kujua hata itakuja kupata kule mbele.
Hawajui alikotoka yupo, kuna nini, ana shida gani, tabia gani, ana madhara gani, ana magonjwa gani.
Ehe, yuko vipi, tabia gani, ana nini, ana shida gani? Nyinyi mnatangazia oya mpya kaingia huko.
Wanaona mpya zamani.
Mpya kaingia. Ndio haya sasa yanayotukuta kwenye hizi teknolojia za AI hizi.
Mimi labda nipende kuwashauri watazamaji pia kwa wakati tunaendelea mbele, wakati tuko kwenye kipindi hiki cha maisha yetu, mimi niseme tu ndugu zangu, hizi AI tuzitumie, tuzipokee na tuzitumie, lakini tuzitumie kwenye mambo ambayo yasiyo ya niseme kama tulivyozungumza awali, yasiwe ni mambo ambayo sio ya msingi. Tutumie AI kwenye mambo mazuri ya msingi ambayo yanaweza kufanya mtu yakamwelimisha, sawa, yakamfurahisha mtu, tukatengeneza vitu vinaweza kufurahisha, vikachekesha, sawa, vinaimarisha na kujenga jamii, lakini tusitumie pia picha za watu kama viongozi. Kwa mfano tumezungumzia hapa, unapotumia picha kama ya kiongozi alafu unamtwisha maudhui ambayo sio ya heshima yake kabisa, hili ni jambo ambalo linakuwa sio zuri kabisa.
Na hata kama unahisi anakosa pia.
Hata kama anakosa sio vizuri, kwa sababu heshima inabaki pale pale. Kwa hiyo tuna umuhimu mkubwa wa kutumia AI kwa matumizi yale ambayo ni sahihi. Ni vizuri sana kutengeneza maudhui ya AI ya naweza kutengeneza vitu fulani vinapeleka message ambazo ni za muhimu. Kwa mfano mimi mwenyewe huwa natumiaga AI. Hivi karibuni nilianzisha kutengeneza message za kama nyimbo fulani, vinyimbo fulani vya tenzi vidogo vidogo, vinyimbo vinakuwa vifupi hivi, sio kama mmeshawahi kuviona. Ndugu Hashim. Sasa vile mimi natumia AI, lakini kwanza natumia picha yangu mwenyewe na mke wangu. Tumia ya kwangu mimi na mke wangu. Kwa hiyo AI tunaweka kanyimbo, natunga kawimbo, natengeneza kanaenda message. Natunga kawimbo kanaenda message. Hiyo inakuwa haina madhara kuliko
Lakini sasa ngoja, nayo bado ina madhara kwa, yani haina madhara kwa jamii kwa sababu unaimba na unajifurahisha, lakini sasa ina madhara kwako wewe muimbaji wewe mwenyewe, kwa sababu ako kajimbo, kumbuka wewe unaimba.
Ndio.
Sasa unafanya mziki wa gospel, si ndio? Kwa hiyo unavyofanya mziki wa gospel alafu baadaye ukaitumia AI, Ujui kama wewe inakuathiri kiasi gani, kwa sababu sio wewe.
Hapo sasa kuna mambo mawili.
Hapo ni AI.
Kuna mambo mawili. Nimesema shorts. Siwezi kuimba nyimbo mimi ya Meja nikaiweka kwenye AI, no. Yaani shorts kwa sababu shorts maana yake ni nini? Shorts mimi naweza nikaongea maneno fulani. Kwanza ninaanza na kuongea. Yaani kuongea jumbe fulani, jumbe za kuongea, jumbe za kuongea. Lakini kama unaweka unafanya wimbo wako, ingia studio fanya wimbo. Mimi nafanya studio. Nafanya studio kabisa nyimbo. Ila hivi vipande vile vishort tunaita shorts. Shorts ni vitu vifupi vifupi ambavyo unaweza ukavitumia kwa sababu ni fursa zipo.
Ndio.
Tunaweza kuwafikia watu akapata kaneno kale akakasikia kakamjenga, mwingine kakamuimarisha. Kwa hiyo acha tuende na nyakati, lakini sasa tuzitumie kwa akili.
Ha, jamani, mada nadhani ilikuwa nzuri, lakini sasa inabidi chenye mwanzo hakikosi nini? Hakikosi mwisho. Lakini mimi nilikuwa naomba, nilikuwa naonelea hii mada iendelee kwa sababu bado ina vitu vingi. Kuna vitu vingi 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 sana vya kuzungumzia.
Ni kweli.
Ila kwa hapa naomba tuishie hapa. Ila mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja. Tunaweza tukaja na mada hii ya AI au tukaja na vitu vingine tofauti, maana tuna vitu vingi sana.
Tutagusia kidogo, hatujafika mwafaka.
Tuna vitu vingi sana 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 kwenye hiki kipindi.
Tuone na wao wana comment nini? Wanaongea nini?
Tunaomba mshirikiane na sisi kututazama, tutakuwa tunakuja na vitu vingi, alafu msisahau kuwa mnashiriki kucomment pale mnapoona panastahili kukomentiwa. Karibu jamani.
Maoni, maoni, maoni. Kipindi ni maisha yetu. Maisha yetu ni yetu sote.
Maoni au?
Maoni.
Maoni.
Sio maoni, sio mahoni ya pikipiki au ya gari.
Au maspika.
Yaani maoni kwa ajili ya kutoa ushauri, yani kuongea.
Jamani, tunaaga jamani, tutaonana kwa mara nyingine tena, tuko pamoja na ndio kwanza tumeanza, lakini hapo mambo yatakuwa on fire huko baadaye.
Bye, bye, bye. Mungu awabariki sana.
Ciao.
Yes.
Haya ndio maisha yetu, safari yetu, jua na waka, changamoto ni nyingi, tunapambana. Mitada salamu, ndoto zetu hazishi, tunaendelea. Pamoja tunaumia, pamoja tunacheka, huu ndio undugu.
Maisha yetu ni yetu sote, kwa pamoja twajenga nchi yetu. Maisha yetu ni furaha na shida, kesho yetu iko mikononi mwetu. Maisha yetu, Maisha yetu kwa pamoja daima mbele.
Yeah. Ooh yeah.
Maisha yetu